Yo, karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ katika chaneli yako hii kuendelea kupata updates zinazohusu masuala ya teknolojia, YouTube, new applications, website pamoja na maelekezo ya kuedit. Hivi unafahamu mtazamaji, mtandao pekee unaodhihirisha ile dhana ya kuitwa mtandao wa kijamii ni mtandao wa WhatsApp. Kutokana na uwasilianaji wake au kiunganishi chake ni mpaka mtu awe na namba yako ya simu kama ni ndugu, jamaa, rafiki, tofauti na mitandao ile mingine ambayo inaitwa ya kijamii, lakini mtu kutoka taifa lingine ana uwezo wa kuona kila kitu ambacho kinakuhusu wewe, mfano taarifa zako za ndani kabisa, kwa sababu zipo wazi. Hivyo basi imeendelea kufanya watumiaji wa mtandao huo wa WhatsApp kuendelea kuongezeka kila siku kutokana na matumizi mazuri ya mtandao huo na kufanya timu ya WhatsApp ya utengenezaji pamoja na uboreshaji kuendelea kuleta features mpya na kuboresha ili kuvutia watumiaji wa mtandao huo na new participant. Katika mwaka huu wa 2025 mwezi Januari, timu hiyo imedokeza na kuweka video clips zilizotumwa katika upande wa status pamoja na message kwenye akaunti mbalimbali za watumiaji wa WhatsApp, zikionyesha kwamba zinakuja na new features ambazo zitatumika hivi karibuni. Miongoni mwa features hizo ni kwenye upande wa WhatsApp status. Kutakuwa na uwezekano pindi unapotaka kupost status mpya kabla haujapublish na kuonekana kwa watu, utakuwa na option ya kumention hiyo status iweze kuwafikia watu gani au nani na nani unataka iweze kumfikia kwa kuwaadi na kuwatumia kama notifications. Hii ni mfano kama ile tag friends ya Facebook na Instagram, na wote utakao wa mention na kuwatumia kama notification katika simu zao watakuwa wana uwezo wa kujua sasa nani ambaye amemention na anaingia katika hiyo status akijua kabisa kuna mtu fulani amenimention, nione status aliyoiweka. Kwa sasa pia kutakuwa na segment ya kulike status ya WhatsApp kama ilivyo kwenye mtandao wa Facebook na mitandao mingine. Pindi utakapoona status imekuvutia, instead of kureply na kuandika kilicho moyoni mwako, una uwezo wa kubonyeza sehemu ya kulike na notification ikamfikia kwamba una mtu fulani amelike, akaiona pale nani aliyelike hiyo status yake. Features nyingine iliongezwa ni kwenye upande wa WhatsApp call. Ilikuwa ukitaka kupiga simu kwa members wenzako mlio katika grupu moja, kila member mwingine ambaye yupo katika grupu hilo lazima atapata notification ya kuonesha kwamba kuna mtu anapiga simu. Ukitaka kujoin conversation unaweza ukajoin, ukitaka kureject conversation unaweza ukajireject. Lakini kwa sasa hivi katika hii new features ni kwamba una uwezo wa kuadd mtu ambaye unataka ajoin katika hiyo conversation ya call ili kuto kudisturb members wengine na hawataweza kujua hata kama kuna conversation ya call yoyote ilifanyika. Imeongeza pia features ya video call effects. Effects zaidi ya 10 zimeongezwa ili kuleta utofauti na muonekano mwingine wa videos pindi utakapokuwa unafanya hiyo video call yako. Kama utapiga kwa ajili ya kumake fun, yani kuwachekesha wenzako, utaweza kuchagua mfano wa effect ya masikio ya mbwa, puppy ears au effects zingine nyingi ambazo zipo kwenye upande huo wa fun effects. Utaweza kuchagua kuonekana ukiongea huko ndani ya maji na kuonekana pia ukiongea umeshikilia mic ya karaoke. Kwa wale ambao wanatumia WhatsApp ya desktop, yani WhatsApp ya kompyuta, wataweza pia kuona features hizi pindi tu watakapobonyeza call tab. Katika WhatsApp call video, quality ya video pia imeongezwa na imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Hata kama utatumia simu isiyo na kamera nzuri ya kuchukua video, automatically itakupa high resolution video quality kwa kamera mbili, ya mpigaji na mpigiwaji. Na features hizi zimeanza kufanya kazi kwenye baadhi ya simu hivi karibuni tayari. Kama kwako bado, hakikisha baada tu ya kuona video hii una update WhatsApp application yako ili na wewe usibaki nyuma kwa teknolojia mpya ambayo inaendelea kuingia kila siku. E bwana, nilikupitisha kwenye kufahamu new features ambazo zimeingia katika mtandao wa WhatsApp hivi karibuni katika mwaka huu 2025 na kuendelea. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kuendelea kupata tips zinazohusu masuala ya tech kama hizi kila wakati. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Subscribe kama ni mtembeleaji mpya katika channel hii. Tukutane baadaye kuendelea kupata tips mbalimbali. See you.